Karibu sana katika Mzuka Jackpot Jumatano hii ya leo, popote pale ulipo. Nataka ushuhudie namna ambavyo Mtanzania mwenzetu leo hii anaondoka na ushindi wa kitu zaidi ya kimoja pamoja na pesa taslimu. Wewe unasubiri nini jamani? Shiriki sasa. Shiriki kucheza Tatu Mzuka, nafasi ni yako. Unachotakiwa kufanya ni lile buku ambalo unakuwa nalo kwenye simu yako ndio ambalo unashiriki nalo kuchezea Tatu Mzuka. Kama unavyojua shilingi 1000 buku tu unatakiwa kulipeleka kwenye namba ya kampuni ambayo ni 555111. Halafu baada ya hapo utaweka namba zako tatu za bahati kiasi, utaweka hiyo shilingi 1000 ile buku. Baada ya hapo unakaa unayasikilizia mambo mazuri kutoka Tatu Mzuka. Uzuri ni kwamba ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka bwana, na ndio maana tunakuambia tumekiwasha, kuna ushindi mwingi, kuna ushindi kama wa Jumatano hii ya leo ambapo unashinda bidhaa zaidi ya moja pamoja na pesa taslim, lakini pia vile vile kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5. Yaani kila unaposhiriki kucheza Tatu Mzuka, kila baada ya dakika 5 kuna draw inakuwa inachezeshwa ambayo inakupa ushindi wa shilingi 200,000 mpaka milioni 6. Lakini bila kusahau ushindi mkubwa wa Jumamosi ambapo kila mwisho wa mwezi inatoka shilingi milioni 10, inatoka bodaboda pamoja na gari. Jamani, kuna gari mpya inakuwa inatoka mwisho wa mwezi. Mpaka dakika hii ninavyozungumza gari bado haijapata mwenyewe. Na mwenyewe unaweza ukawa ni wewe, lakini unaipataje? Ni pale tu unaposhiriki kucheza Tatu Mzuka. Kuijua tu namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati. Watanzania wengi wamekuwa wakishinda, wakijishindia mijihela, wakijishindia nani bidhaa, wanakuwa wanashinda bodaboda. Yaani watu wameshashinda mpaka milioni 10 10 za mfululizo kila mwisho wa mwezi. Sijui wanakaa wanasubiri nini. Kabla hatujaja kumjua mshindi wa leo ambaye amepata bahati ya kuingia kwenye jackpot, naomba kwanza tumuone mshindi wa wiki iliyopita.
Naitwa Omari Saidi. Nimeshinda bodaboda na hela 500,000. Nilikuwa naona watu wanashinda na mimi nishiriki nikacheza. Kilichonivutia zaidi kama watu naona watu wanapata hela, mapikipiki, nikaamua na mimi nishiriki nicheze. Kuna watu walikuwa wananikatisha tamaa, lakini mimi nikawa naendelea kucheza kama kawaida. Kuna hela nilikuwa nashinda 200,000. Kwa hiyo nikaona kitu ni cha kawaida. Siku nilipopigiwa simu na Zembwela ilikuwa Jumamosi, nipo Kigogo. Umeshinda pikipiki na hela 500,000. Nilimwambia rafiki yangu, akasema achana nao, kuna watu wanaiga sauti kama za Zembwela. Nikamwambia Zembwela unasema kweli? Akasema kweli. Mimi nilifurahia mimi mwenyewe kwa sababu lakini kutokana na marafiki zangu nilivyokuwa niwaambia. Kwa hiyo wao wakasema wewe bwana achana na sisi bwana, hayo mambo yako, hao watu wanakutapeli hapana wanakutia ujinga. Matumizi ya 500,000, kuna dogo wangu hapa anasoma. Kwa hiyo nitabidi nimnunulie labda madaftari na nini, na bodaboda mwanangu nao nitampa. Kwa hiyo atafanya biashara yeye mwenyewe itamsaidia.
Haya, huyo ndio mshindi wetu Bwana Omari Saidi, ambapo yeye amesema bodaboda atampa kijana wake, lakini shilingi 500,000 ambayo alikuwa ameipata atakamilisha mambo ya shule. Kama unavyojua shule zimefunguliwa, watoto wanarudi shule, uniform zimechanika, sijui madaftari yamefanyaje, ndio muda wa kuweka mambo sawa. Tatu Mzuka imeweza kumsaidia kuyafanya yote haya.
5, 4, 3, 2, 1.
Sasa Jumatano hii ya leo namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 028. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba EOFC 9E.
Halo,
Hello, mambo?
poa mzima.
Salama, mimi naitwa Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Shabani.
Saidi, uko wapi?
Mimi nipo mkoa wa Pwani Kisemvule.
Kisemvule. Habari za Kisemvule?
Salama.
Haya, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka Bwana Saidi?
Eh, nimeshiriki.
Na tangu umeanza kushiriki una muda gani sasa hivi?
Eh?
Tangu umeanza mpaka leo ni muda gani?
Muda ila sio muda sana.
Ulishawahi kushinda?
Kushinda nilikuwa nashindaga tu hizo buku 2,000 basi, ila ndio nimeweza kushinda hiyo. Eh.
Sawa sawa Bwana Saidi. Basi naomba nikwambie kwamba wewe leo umekuwa ni mwenye bahati sana.
Eh?
Leo umekuwa ni mwenye bahati kwa sababu namba yako imeingia kwenye jackpot.
Eh?
Na leo hii Bwana Saidi umejishindia friji mpya kabisa.
Nini?
Friji.
Friji?
Jipya kabisa kwenye maboksi yake.
Na nini?
Na microwave. Pamoja na shilingi 500,000. Ehe, ndio hivyo, ndio ushindi wako Bwana Saidi.
Asante bwana, vipataje?
Nitakupigia simu kukupa maelekezo namna ambavyo utapata zawadi zako.
Sawa.
Haya, Saidi, una familia?
Na familia, na mama, na baba, na dada na kaka.
Ah, unaishi nyumbani?
Naishi nyumbani.
Oh, nikajua umeoa.
Hamna, sijaoa.
Ah, unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya kazi ya library tu hapa.
Okay. Haya. Basi sawa Saidi, nitakupigia tena simu kukupa maelekezo namna ambavyo mzigo wako utaupata.
Sawa sawa.
Haya, asante sana. Na huyo ndio mshindi wetu wa leo kutokea pande za Pwani Kisemvule, Bwana Saidi, ambapo leo hii ameshiriki kucheza Tatu Mzuka. Anasema hajaanza kucheza siku nyingi sana, lakini leo hii amepata bahati, namba yake imeingia kwenye jackpot na amejishindia friji mpya kabisa, amejishindia microwave pamoja na shilingi 500,000 cash. Vyote hivyo vimekuwa ni vya kwake. Hata wewe vile vile unaweza ukashinda, unaweza ukawa ni mshindi. Unachotakiwa kufanya ni kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka. Kama una shilingi 1000, shiriki kucheza nayo Tatu Mzuka. Uzuri ni kwamba unaruhusiwa kushiriki kama unatumia mtandao wa Yas, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki na hatimaye kuweza kuibuka kuwa mshindi. Endelea kushiriki Tatu Mzuka kama huwa unashiriki, kama bado shiriki sasa, ushindi upo, pesa zipo, na kama nilivyokuambia kila Jumamosi ndio jackpot kubwa ambako unaweza ukajishindia bodaboda mpya, unaweza ukashinda milioni 10 ama gari mpya. Yaani gari jipya kabisa linakuwa la kwako wewe. Kwa buku tu unalipata kupitia Tatu Mzuka. Na hiyo ndio Tatu Mzuka, bosi ameamua kukiwasha na tumekiwasha kweli kweli kupitia Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka 2026 tunakiwasha. Shiriki sasa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.